Kuna mchezo ambayo inafanyika hapa Kenya, na mchezo kama hizi ndio lazima mambo tukatae sisi kama wananchi ambao tunaibiwa na kisha tunaelekea katika kwenye mahakama, na mahakama pia hatusikizi malalamishi yetu na tatizo letu kama wananchi. Ni jambo ya fedhea. Pia wacha niseme kwamba ni jambo ambayo wengi wamechukua kama ni vitu vya kawaida, ya kwamba atakupora then kisha baadaye mali ya umma unapata ya kwamba mtu akisha kukiba mali ya umma hakuna mahali popote anapelekwa. Ferdinand Waititu ambayo aliiba zaidi ya milioni 588, na ni mahakama imebainisha baadhi ya kwamba huyu bwana alifata tenda hili kinyume na ile tendering. Pili, hakapatikana ya kwamba alihusika na mambo ya kuiba na kuwalaghai watu na wananchi wa Kiambu County, ambayo mahakama yetu imebainisha wazi kasema kwamba huyu bwana ni ako na makosa ambayo alifanya. Jambo ambalo anashindwa na mahakama, ambayo leo wewe Mkenya mwenzangu nataka ni usaidie mimi. Tufanyaje ili hawa viongozi wa fisadi wasije tena wakaiba mali yetu? Tumeona kwamba Waititu amepatikana na kesi na tia katika kwenye mahakama. The same same mahakama anatubeba ujinga kama Wanakenya. Wacha niseme kwamba wanatubeba ujinga. Wacha niseme initoke. Hakuna jinsi utaiba zaidi ya milioni 588 kisha unafungwa zaidi ya miaka 12 katika kwenye gereza ama kwenye jela. Kisha unaambiwa ya kwamba unaweza chagua ulipe zaidi ya milioni 53.5 and 53 million na laki tano juu. Ndugu zangu, ni ujinga. Wacha niseme ni ujinga. Wacha nitamke ya kwamba ni ujinga wa hali wa juu. There's no way uniambia kwamba mtu ambaye ameiba zaidi ya almost quarter ya trilioni 1 kisha hapewe faini ya milioni 53.5. Ndugu zangu, ni mambo ya fedhea. Na nitarudia na nitazungumzia nikisema kwamba ni mambo ya fedhea. Iwapo mahakama ilikuwa inataka kukomesha mambo ya wizi, mahakama yetu wa taifa la Kenya ingempea Ferdinand fine ambayo inatoshana ile pesa ambayo aliiba. Ukiiba milioni 588, Waititu angepewa fine ya milioni 600. Pesa angelipa taslim. Kwa sababu hizi pesa iliibwa kitambo, imekaa zaidi ya miaka kama 6. Ndugu zangu, nataka kusema hizi ndio jambo ambayo inaona kwamba wanasiasa wanaiba kisha wanatumia kisha wanapelekwa kwenye mahakama then wanapiga fine ya chini. Ukiiba milioni 500 kisha unapewa fine ya milioni 50, milioni 53.5. Ndugu zangu, ni ujinga. Nitasema ni ujinga, na kama huyo jaji ambaye alitoa Waititu fine kama hiyo, huyo jaji ni mgonjwa, anafaa kupimwa akili zake. Hawa majaji ndio wanafanya wanasiasa wanazidi kutuibia. Mtu anaiba milioni 100 akienda kwenye mahakama anawachiliwa na 20 million. Huyu mtu hajaenda sara, huyu mtu bado anatembea na pesa ya umma zaidi ya milioni 80. Waititu akipewa faini ya milioni 53.5, ndugu zangu, bado Waititu amebaki na zaidi milioni 535. Hiyo ni pesa Waititu amebaki nayo. So unashindwa hii tabia ya mahakama zetu. Mimi nataka kusema kwamba nimekubali wakati Nelson Havi alisema ya kwamba majaji wa Kenya huwa wanachukua hongo. Nimekubali na Nelson Havi. Nimekubali na Nelson Havi kwa sababu haya haya ambayo Nelson Havi anazungumza ndio tunaona leo imefanyika kwenye mahakama. Waititu ni mtu ambaye angepewa fine ya zaidi milioni 600 hadi na 50 juu yake. Ndiye kuwe funzo kwa sababu aliiba kidogo, sasa amewekwa mingi.
Ndio asiwahi iba, ili ause mali yake, kisha akishauza ndio asikie uchungu ya ile pesa ambayo analipia. Hakuna siku ataiba. But mtu ameiba milioni 588 anapewa faini ya milioni 53. Hizo ni pesa ngapi hizo? Bwana, nataka kusema kwamba lazima majaji wakuwe serious na maisha na mali ya mwananchi. Mahakama ama majaji ndio wanafanya wanasiasa wa Kenya wanazidi kuiba mali zetu, kwa sababu wanaamini ya kwamba wakiiba, wakifika kwenye mahakama watalipa kidogo na wabaki na pesa zingine. Mimi nataka kusema hivi Mkenya, anytime umesikia mwanasiasa ameshikwa na imekuwa proof ameiba mali yetu, huyu ni mtu ambaye inafaa ipigwe mawe akufe. Ndio tukomeshe mambo ya wizi kama Chinese. Chinese ukiiba hakuna nchi nyingine, ni kunyongwa direct. So the same same, hizo ndio vita ambayo inafaa kuletwa hapa Kenya, kwa sababu hakuna mtu anaiba milioni kadhaa then anaachwa na maelfu mapesa. Hizo ni mambo ambayo ni ufisadi, mambo ya fedhea, mambo ya utumwa, mambo ambayo haina miguu na haina kichwa. Mimi nataka kuambia mahakama, include Martha Koome, ya kwamba tumekubali ya kwamba huwa pesa huwa inatembea kwenye mahakama, kwa sababu kesi kama ya Waititu, hiyo ni pesa ambayo Waititu atalipa one touch, kwa sababu ameiba pesa mingi, amepewa fine ndogo. But ndugu zangu, hizo ndio vita hatutaki hapa Kenya. Na mimi naambia Wakenya, come 2027 tuchague viongozi ambao kuna maadili, ambao wanaweza kupambana na ufisadi, watu kama kina Fred Matiang'i, watu kama kina George Natembeya, watu ambao wanafaa kupambana na ufisadi ili tumalize mambo ya ufisadi one and for all ndani ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuwezi entertain viongozi wanaotuibia kisha wanapeleka kwenye mahakama, the same same huyo mahakama inafanana nao, kwa sababu mahakama wataka kupea hukumu ya kutosha na ile mambo ya ufisadi ambao wamefanya. Hakuna jinsi utaiba 100 kisha uambie fine ambayo unalipa ni shilingi 30. Hizo na uongo bwana. Inafaa ukiiba shilingi 100 unafaa ulipe zaidi ya fine ya ile shilingi 130 ama 110 ama 120 ama 180. Ndi uwe funzo, siku nyingine usikuwe na tamaa ya kuchukua mali ambayo yenye si yako. So mimi nataka kuambia mahakama, mmedisappoint Wakenya. Aswa mimi nimekuwa disappointed sana na mahakama. Hakuna jinsi mahakama utaacha mtu ambaye amepora mali ya Kiambu, wana Kiambu, maybe hiyo pesa ingejenga barabara ya kudumu kule Kiambu. Pili, maybe hiyo pesa ingekuwa imewekezwa katika kwenye mambo ya hospitali, Kiambu ingekuwa na hospitali nzuri zaidi na madawa ndani zake. But the end of the day, mahakama zetu wanaachilia wafisadi na pesa ndogo, wanakuja pa nje bado wanakuwa na majivuno, wanatembea wakijivuna kwa sababu wanajua ya kwamba ukipeleka kwenye mahakama wako huru na jaji watampea pesa kidogo kisha waachiliwe na pesa kidogo. Hayo ni jambo ambalo mimi mwenyewe kama Mkenya na nimeshutumu kwa kinywa pana. Mahakama imedhalilisha Wakenya sana. Ingekuwa funzo kwa Waititu ili wengine wasikuwe na tamaa ya kuiba pesa. Ingekuwa funzo sana kwa Waititu ili wengine wajifunze kwa Waititu kwamba nikiiba mali ya umma kama mimi ni governor, makosa ambayo nikipatikana, haya ndiyo adhabu nitakayopatikana nayo. So mimi nimeona kama mahakama ndiyo inaongeza mambo ya kuiba pesa ya wananchi katika kwenye county government. Iwapo mahakama leo ingepea Waititu fine ya kutosha 650,000 ama 650,000 ama 700,000, elfu, yani milioni 700, milioni 650, milioni 800 kwa funzo kwa Waititu ili wengine wakuwe funzo kwao, Kenya kuna mtu angeiba. But the end of the day mahakama imetuangusha. Nimekubali na Nelson Havi ya kwamba majaji wa Kenya huwa wanachukua hongo. Hiyo nimekubali. Nimekubali na nimeagree na Nelson Havi ya kwamba mahakama zetu zimeosha na hizo ndio inachangia ufisadi ndani ya taifa la Kenya, kwa sababu wafisadi wakipeleka kwenye mahakama wanaachiliwa jinsi wanataka, na the end of the day wanabaki na pesa ambao wameiba. Langu jina ni Mjukuu, kaa hapa nitakufahamisha mengi.